Unajipata pengine kimtu kimekukatia tu na kilikudanganya, na pengine hata alikuwa ameomba suti ndio akuingize box.
Hapo sasa.
Sasa mimi niliona suti, mtu aliona suti, mwingine aliona six pack, Mwingine aliona nyash.
Do you think you ladies you have too much expectation to men?
Obvious.
TUKO Radar.
Hello and warm welcome. My name is Alpha. Welcome to TUKO Radar. And today wazee tuko na guest hapa ikiwa ni season 1 episode 2. Juu jana tumekuwa na episode 1 na leo tunataka kuongelea what women want. Na leo tuko na one of the best, none other than Kim's Vibes. And before we continue, don't forget to subscribe, smash the like button, and I will be so grateful for that gift. And without wasting our time, wacha ni introduce mgeni wetu wa leo. Let her introduce yourself. Welcome.
Thank you very much. Hello everyone. You are welcome. My name is Kim Vibes. Na tuko hapa na Alpha. Umesikia theme ya leo. That is how we want to take it through today. You're most welcome.
Yeah, na leo kuna maswali nataka tumuulize ambayo I think wanaume labda wangetaka kujua na labda anaweza kuwa na majibu on behalf of women. So, ebu before tuendelee, ebu tuambie wanawake huwa mnataka aje? Because unajua saizi society ya saizi imekuwa very difficult to understand. Women wana struggle about relationship, men they are also struggling, and this thing imeleta shida sana because kila mtu analalamika. Unasikia wanaume wanalalamika wanawake wamewafanya ile kitu, na wanawake wanalalamika wanaume wamewafanya ile kitu, si ndio?
Aye.
Na wengi wamefikia at a point hadi ya kuitana majina. Unasikia men are dogs. So tungependa kujua sisi wanaume, sisi sawa, sisi ni maumbwa but tumekategoriziwa kwa breed gani ya madogi?
Hey.
Mimi labda naweza kuwa German Shepherd ama
Chihuahua.
Chihuahua. So tungependa kujua, so hebu tuambie kwa ufupi kwanza nini inafanya wanawake wana feel like wanaume wamekuwa ni chanzo cha matatizo kwenye ndoa?
Okay. It varies with the kind of men that we have na the way the men treat women. So ina depend. Maybe wakati mlikuwa mnakatiana, you promised heaven. Na wakati msichana kaliingia box akapata, oh, the heaven that I was promised is different. Now you see, when those expectations will come with them here, upate hakuna, alafu mshafanya mambo kitu kishaumana, sasa there is no reverse. Unaona? Sasa unaingia unajipata imbwa si vile nili promise, but now things have changed. My life has changed and no reverse. You cannot go back to your parent. Maybe unakumbuka hizo those old days whereby hata walikuwa tunaenda na unga. Una get? Tumependana na huko nje, ulitumwa kisiagi ukasiage unga. Hata ukumbuki kurudisha kisiagi unga. Watu wanalala wakiangalia rooftop.
Zile enzi zenye zilikuwa unatumwa nenda katafute kuni.
Enda ukatafute kuni.
Kuni zinangojwa mpaka saa hizi.
Watu wanalala njaa wakigojea kuni. So those days nowadays, they are no longer here. Kwa sababu the technology has already changed. And some of the girls are money oriented. If you don't have anything in your pocket, Na maybe wazazi wamenipeleka shule, umesoma, umefika university, then hakuna job. You get? Sasa kama huna kazi, unashindwa, what should I do? Unaona, there is this, alafu kumekuja hii jamaa inanikatia. Una get? So unajipata umeingia kwa relationship na hauja build the relationship, unajipata manze jo, hapa nilijikoroga, sio vile nilikuwa nataka.
For the lack of a better word, we can say that maybe the situation yenye wanawake let's say ladies wanajipata ndani most ni kwa sababu ya poverty.
Yeah, most of them ni sababu desperate. Let me use the word desperate. Hiyo kukua tu uko kwa hiyo hali and then you know the expectations that you have in life hujapatana nazo, so unajipata pengine kimtu kimekukatia tu na kilikudanganya, na pengine hata alikuwa ameomba suti ndio akuingize box.
Hapo sasa.
Sasa mimi niliona suti, mtu aliona suti, mwingine aliona six pack, Mwingine aliona nyash.
Do you think you ladies, you have too much expectation to men?
Obvious. If you cannot upkeep me, what do you expect? Now, na nowadays wanaume, I'm very sorry to say, the responsibilities imeenda na maji. Men, I don't know what you do with your money. I don't know what they really do, because to take a responsibility ya mwanamke inakuwa ngumu, na ina happen watoto wamekuja, unajipata hata wale watoto hata kuwalea inakuwa ni shida. So unapata the woman is working too hard, you became a slave, unakuwa slave ili usimuweze kusimamisha boma yako. Yet mwanaume kuna time anafika yeye ame relax, ako kwa ile relaxing mood na hajali. So unapata wanawake tunaumia sana, na ndio unasikia mtu akisema tu hivyo, achana na hiyo shetani, hata siitaki. Unaona? Because the burden that is on your back, it is too heavy for you. So unashindwa, is this the kind of life that I was looking for? Then unajua kuna ile kupendwa, unasikia all the time you need this man, you expect him to be there for you, but he's not there. Now una feel like, did I came in this house to be another structure? Like, am I a chair or a table in this house? You need that companion because huu mtu alikutoa kwenyu na ukampatia hati yako na ukampatia ile kitu mzazi wako hawezi kupatia. But now when it came here, unapata vitu kwa ground ni ngumu. Unaona?
Yeah.
Na ule mtu habebi ile responsibility, so unajipata we manze jo, life si easy.
Life inakuwa ngumu.
Inakuwa so hard.
Yeah. So what is the biggest turn off you see in men today that they don't even realize they are doing? What's the biggest turn off you see in men today that they don't even realize they are doing?
They're careless.
They are careless.
Yeah, nowadays men are very careless. They don't even care about the feeling of those girls. No. Na unajua hii mambo ya unapenda mtu, unajua vitu zingine kuna kupenda, kuna lust, na kuna ile agape love. Ile unapenda mtu kabisa kabisa sababu you are there to die with this person and to share everything in life with this person. Na kuna hii love ingine ya ile ya kuchezeana tu. I'm just there for because I need this thing from this woman. And then if I get this thing from this woman, I go. Unaona? But kuna ile pendo ukiwa pale, unapenda ule mtu mpaka unaona hata ukiwa na wanaume wenzako, you think about your family, you think about what is next, what you need, what is your vision, what you need to sit with your another best friend, that is your wife.
You are supposed to treat her like your best friend. Hakuna mtu mwingine anafaa kuchukua ile space. Kwa sababu the moment umempatia ile space ya kukua the best friend, haizi ona hizo vitu zingine. Hata akikatiwa na kimtu kingine huko kwa barabara atakiangalia, "Do I even look that cheap?" Unaona? But when you lack those things, that is when you get the women, they go out, wanatafuta wababe huko, unaona, ili mtu aweze kuji upkeep, asimamishe familia na asimamishe watoto. Na utapata hata hawa wanaume mwenye unasema this is my husband, pia yeye analishwa na mbabe huko nje.
Na Mbabezi huko nje.
Huko nje, sababu the moment unapata, for real, women do not keep money for themselves. Even kama mtu anafanya kazi, 99.9% goes to that house. The little money that they have ni ile tu anajibuyia personal items. The rest, my children wakule vizuri, wavae vizuri, nyumba yangu ikae vizuri, ninunue tu curtains tu smart, kuna zile vyombo za wageni, una get those kind of things.
All right.
Yeah.
So you mean that the biggest mistake that most of the ladies do is they don't marry their friend.
No, that is hata love, hata friendship hakuna siku hizi. It is what you have in your pocket.
So
What, yeah.
the problem is you like money. That is where problem is, because you are chasing money. You don't chase love. You want money.
Alpha, let me tell you something that you don't know.
Money come with love.
Money is the first priority. You see, money is the first priority.
Yeah.
Okay? Love comes later. You get? Because without money, what can you put on the table?
Without money.
Without money.
So let's talk about men first, because nowadays things are different, right? So you as a lady, what do you bring on the table?
Okay. I'm like, for me, I'm working. So because I'm working, you need to bring your what you have and what I have. And if you are one, hakuna kufichiana. Na get? It is you who bring, I bring. We sit here, we have this vision, we talk about it, we see what we need and what we want to chase. Unaona? But kama wewe utakuanga sina pesa, sina pesa, where do you expect me? Do you think I will work and nishindange kuleta pesa kwa nyumba? Like seriously?
So shortly, you believe in 50-50. Is that what you mean?
Even the Bible says this, eh? The Bible says, mwanamke alikuja kusaidia nini?
Mwanaume.
Mwanaume. Then that is the Bible, not Kim's. Get that well, Mr. Alpha.
Alright. Hey. Naona unawatetea. Okay.
Kabisa, kabisa. Yeah.
So what behavior do women immediately read as a red flag, even if the man think it is normal?
Okay. There are different kind of men, eh? Kuna wale wanajua kucheza chini, kuna wale wanajua kuonyesha, na kuna wale they take their time. So nitaongelelea category gani? Au wa kucheza chini, let me tell you something. Au wa kucheza chini ni yule anakudanganya, anakuleta karibu mpaka anakushika tu hivi. Unajua? Kuna ile kaakili tunakuanga tumebebewa. Ukishaingia kwako kaakili umebebewa, unajipata saa ingine umebeba dumbo. You get? Umebeba dumbo na uwezi itoa. Unajua dumbo si kaa jigati utatoa
Utatoa na sindano.
Utatoa na sindano na maliza that thing inaisha hivyo. No. It is a consequence that you bear for life. So ukipata huyo mtu amecheza chini na wewe amecheza na akili zako, umebeba mimba, umebeba umezaa, all of a sudden anaenda chini ya maji, hata kukusaidia hata shilingi ya maziwa hakuna. Sasa and women's body are vulnerable kwa sababu During that moment, yeah, your 9 months duration, it comes with different changes in the body, whereby you need to take care of yourself, you need to take the care of the another person that you are carrying, and even after giving birth, things change. You don't go back to the normal life again because you have the back now. You have to take care of the back, you have to take care of the tummy. Na wanaume wengine wanatu mistaken because umebeba kitumbo sasa, unajua umepata kitumbo sasa, sina flat tummy, niko na sasa baby oil, baby fat, not baby oil, baby fat. Now I have a baby fat that is in me. So siwezi kuwa the same. You are forgetting that. Now if you compare me in the nikiwa kagal na unicompare sahi, those are two different women.
Yeah, right. So you mean that men should accept and appreciate
Yeah, God's nature.
The God's nature.
Yeah. Because it is not us who chose to be in that angle. It is God who gave us in that situation. Na saa ile sasa umeingia kwa hiyo situation, you also need to move with me. You don't need to stand there ukiexpect, ah, nyonyo zimeanguka, sikuwa natarajia hivyo. Saa ingine unazishika unasikia, hey, maziwa, hey. Hiyo kitu nayo tena inaleta, ah, unaona, unaanza kuona, ah, hii kitu hata saa hii kimechapa.
Imeanza kuchapa.
Kimeanza kuchapa, unataka minji minji.
Unatafuta miji miji, gashugwa gashugwa.
Miji, miji, Gashugwa, gashugwa, miji miji. Hizo miji miji one day they'll be same with the ones that you umemfanya akakuwa nini, matiti kaanguka, akakuwaje, akakuwa hivyo. So you need to accept the change on the situation. Hiyo kwanza situation ya pale, hiyo ya kukua analeta mtu mwingine kwa hii dunia, it's not a joke.
It's another thing.
Men need to appreciate that situation. It's good. It's between life and death. Yeah.
Right. Yeah, nice. So another question is, what something men confuse for confidence, but women actually see as insecurity?
It's whereby the men start withdrawing what they used to give their women. When they start withdrawing, it raises an alarm. That's a red flag for me. And when a man is not providing for the family, that is also another red flag. Because when we are here and we are another animal human being, we are there for each other when we need to help each other. So even me, I would like to get somebody who will help me to carry this burden. It is not a one-way drive. It is a two-way drive. You scratch me on my back, I scratch you. Yes.
Right. So do you mean that sometimes you need someone, you need the shoulder to lean on?
Of course.
You need someone to talk to?
Yes. Very strong. Let men know that they are women, they are not strangers. When the beginning, they were the very best friends. But ako ka season walikuja wakaingia ikakuwa something different. Hiyo friendship inafaa kudumu pale. Wacha kutreat mshi wako hivyo, hata wewe huwezi furahia. Mchukue once in a while, mpeleke outing, mpeleke kwa hoteli. Let her feel that she's still that kind of appreciated person in that family, because yeye ndiye anawabeba nyinyi wote. Kwa sababu these girls, they have to know what this family will eat, to make sure the house is clean. Even if they're not the ones who are cleaning, they have the helpers in the house, but they are the ones who take the responsibility of to see the area is sparkling clean, the food is good, the food is clean, everything is in order. So even her anatakanga ako ka time kakusikia pia yeye anapendwa na anakuwa appreciated, not another worker in the house.
All right.
Yeah.
So another question, what habits or attitude make a man unattractive no matter how good looking he is?
The attitude, the way he treats you.
If you assume me, if you become another person that is some men have high expectations from a woman. You have to wash for me. I wash for you everything, even in the inner wears. I'm there to wash for you. You get? I am the one who is supposed to make sure everything is there. The shoes are clean. The clothes are ready. Wallahi, sometimes it's not good. Yes, it is dangerous.
It's taking a lot.
You are making watoto wa watu wasuffer. They really suffer. Na mtu inafikanga, ndio maana unaonanga women, we are blessed, we can multitask, we can carry so many things. Na mtu anaweza vumilia hata miaka 10. But the moment atafika mwisho, kim vibes.
So you mean men should also take in charge of the house activities, washing clothes, doing some stuffs in the house?
Unajua, some culture, ile culture bado inasumbua watu. They are still there. Hawajaitikia kumove. But hizo culture to me ni zile zilikuja na wazungu. Kwa sababu the reality, if you listen to the Bible, what it says, and I'm coming to bring it back to you again. This girl, you brought it in your house as a helper, not as your co-worker. You get? This one is not your house help. No, this one is your helper. So I will help you, you help me. Okay? Nikishikilia hii mkono, nishikilie sufuria hii side, wewe unashikilia on the other side. Tunaiekelea kwa table sisi wote pamoja. Yeah.
Nice. So what one thing women wish men would stop? Okay, this was question number 5. Question number 6. From your experience, what emotional trait do women not want in a man long term?
One thing, kupigiwa makelele. Najua kugombanishwa in front of the children. You get? Kukuwa underrated. You underrate this person. Those are the things that makes a wife feels like, I'm done. I'm done. I'm done.
Unainua mikono kabla ya safari kuisha.
I surrender. Yes, I surrender.
Damn.
I surrender.
So you women, you are very delicate people.
We are. We are.
Nice.
That's nature, not us. It is nature.
So another question, what's a common dating mistake men keep repeating that push women away fast?
That one I don't know. Let me say I don't know. It varies with the women.
It varies with the women.
Yeah, it varies with the women.
So kila mtu ako na nini yake.
Kila mtu wa hapo ako na nini yake, sababu unajua places ni tofauti, kila kitu ni tofauti. Hapo sasa mtu ajitetee.
How does poor communication show up in men and why? Is it such a deal breaker for women?
Of course, yes. Kwa sababu unajua there is kuna wanawake wameblessiwa in a different way. Na I can tell when a man is lying to you. Unaona? Because there is a way you will act and nijue this person is lying to me. Huyu mtu hakuangi hivyo. Kuna kakitu anaficha ficha hapo. And if you dig deep, wallahi you'll get this thing is happening. What is in your mind? Hatukuangi sana, tupoteangi sana.
What about hao wenye huwa wanaonaga tu red flags? Mtu anakupeperushia red flag hivi hivi, ndo hii ndo hii, lakini hauioni kwa sababu uko in love.
Hapo nayo ni kama unakuanga umefungwa macho.
Nani amekufunga macho na mnakuaga mko hapo wote?
Umefungwa macho. Na ile kitu pengine ile kitu unapokea ni tofauti sana na ile kitu unatafuta huko nje. Sasa hiyo kitu pia inakuanga inafunga watu macho.
Nice.
Na tena unajua kuna ile treat ya kwanza ulipokeanga. It's hard to forget the first treat. So you tend to Hiki kimtu ni kishetani, lakini tu
Ati nakipenda tu.
Unakisahau, unasahau tu, unasahau.
Kitabadilika tu.
Tunaishi na hiyo ata change, ata change. But it is a red flag.
Ata change.
When you saw those things, you need to start asking yourself and ask your questions before vitu ziharibike.
Na si huwa mnasahau mkienda kuhololiwa huko hivyo, mnasahau, mnakuta mmerudi tu sawa.
Unajua sijuangi kwa nini watu wanalianga. Hiyo ndio inatumanga watu you still stick despite the struggles you are going through in that thing.
Actually, the difference between this generation and the previous generation is, our parent walikuwa wanachapwa na hao watu walikuwa wana survive. Saa hizi ukichapa mtoto wa mtu kwa hii generation ya Gen Z na millennial, nakwambia utapata shida.
Utalala ndani.
Utalala ndani.
Utalala ndani.
Zile drama utaona kwa hii dunia, utaregret kwa nini ulizaliwa.
Unajua, these children, let me talk about Gen Z. Most of these children are brought up by house helps, most of them, because parents now, according to the lifestyle has changed, eh? And the situation has also changed. The parents are so busy looking for money to make their children stand firm. So you get these children, they have inal time with the parents.
The small time.
The small time. The parents don't have enough time for their children because when they over the weekend, they tend to relax. They need that kurelax sababu they have been running up and down the whole week. So ile time unapata ni weekend. Hiyo ndio time ndio mwili yako pia inasikia, "Ah, I need to rest." Na unasahau these children also needs you. So parents of this nowadays, they don't have time for their children. Yeah.
Do you encourage when, let's say, your daughter amepigwa na the husband, kama mzazi unatakiwa kufanya nini? Unafaa kumwambia atoke huko arudi kwa nyumba, ama unafaa kwenda huko uchape mwenye upelekee wanaume wampige, upige bwanake your daughter, ama mnafaa muongee kama familia?
Ah, no. You are supposed to sit down, the two of you, and see where the problem is. Then from there, you extend the hand to the other side. Ujue kwa nini mtoto anachapwa ama what was the cause, like that. But siku hizi unajua ni ukichapwa unachapa.
No, but hey, gender-based violence, me, I don't advocate for that because that thing is very traumatizing.
Of course.
Especially for us wenye tume grow kwa hiyo kitu tunaijua. I don't wish that to anyone because now, hey, that thing is very dangerous to the relationship and it can take all in you.
Yeah. You're not supposed to. Siku hizi hakuna haja ya kupiga mtu. Ni kumwongelesha tu. And nowadays ukijua chakula zenye hata hawa watoto siku hizi wanakula, to us we will say it is healthy because we are in a position to give them the hizo manyama, makuku, manini, and we forget to give them the healthy food. So unapata mtoto anakaa kwa junk foods zinamuaffect. So unaweza kwenda kuwekelea mtoto wa mtu kofi, akuwa alikuwa na ka condition, unajiletea shida ya kukaa kwa cell miaka yako yote for no good reason.
Nice. So another question is, what role does respect play and what are subtle way men lose it without realizing?
Respect is the most important and the most key in the house. And it also varies with men. Eh? The way you treat your wife, the way you treat your girls, it comes back to you. Yeah.
Nice. So if someone don't respect you,
Kuna ako ka gap kana kuanga tu kadharau, utapatana nako katakuchapa smart.
Can you tolerate that one as a woman?
No.
No.
If someone disrespect you, will you tolerate that one? Maybe he's your husband and ameamua leo anataka asiku respect.
Hey, hiyo nayo it's hard. It's hard.
It's very hard.
It's very hard.
Nice.
We need respect.
So the last question, if you could give men one hard truth about what women don't want in a partner, what would it be?
Okay. Women, wacha ni watetee tu because wanaume wanawake wanatakanga truth. Naweza ambiwa hata bwanangu anahanya na huko nje na watu wengine. But ile trust nimemweka nayo na ile tumetrustiana nayo, utakuwa ukiona ni mnadanganywa. So we need to respect each other and to be there for each other.
Nice.
Yeah.
Na for tetea wanawake tena. Wewe kama mwanamke una believe ama unaweza taka kuolewa kama bibi wa pili, ama unaweza taka kuoleka kwa mwanamume ambaye ni mwanamume anapenda wanawake wengi?
Sawa, hii nayo itaanguka tu kwa varies with the women too. This is a two-way drive, eh? Huwezi niambia nikae kwa marriage yenye it's threatening. Siwezi kuadvise mtu aendelee kukaa where there is a red flag. Maybe bwanako anakujanga anakuchapa, anakugombanisha, anakubangishia mlango, na saa hiyo amekuja pengine saa 8, saa 9 usiku. He's distracting your peace, he's distracting your, when you're sleeping, you're not comfortable. So siwezi kuadvise mtu aendelee kukaa kwa ndoa yenye inamdhulumu yeye. Mimi there is hiyo, kuna kitu inaitangwa kuseparate. You can separate, kila mtu ajisikize na uone kama is it working for you, are you forgiving each other, are you withdrawing what you have been doing that is toxic in your marriage, that kind of things, okay? So siwezi kuadvise mtu yeyote akae kwa ndoa yenye atajua ukikaa pale utaumia. You get? Na on the other hand, siwezi kuambia uendelee kuishi kwa place yenye haupewi heshima kama mwanaume. So kukua you go for a second wife, hapo nayo kuna kibarua, sababu mwanaume ama mwanamke, it is a two-way drive. Unaweza pata umedharauliana, msichana anaweza kuenda nje. Nowadays watu wanaenda, wanawake wanaenda nje, wanaacha mababi kwa nyumba. Ama tukutane.
Mkutane huko.
Tukutane wapi?
Mbele.
Huko. Kila mtu akiwa search. Unaona? So it depends nowadays, it depends with them dignity, the way you respect yourself and the way you handle yourself. Yeah.
So before tumalize kipindi yetu, unaweza penda kuambia nini wanawake na one encouragement to the men?
Okay. To my girls, usiangalie six pack ama eight pack. Mimi naweza kuadvise ni kuambia hivi, if there is no respect in the marriage, there is a red flag. Anza kuzimark mapema. Okay? Another thing, ukiona mtu akupatii heshima ati sababu ako na six pack ama eight pack anajisikia nazo and he is not even able to put something on the table, I cannot advise you. It is better you fall in the hands of grandfather.
Ancestor.
Ancestors. The ancestors.
So una encourage wasichana
Unaweza chukuliwa na ancestor. Unaona? Na ukue queen and become a queen, kwa sababu najua ule ancestor hakuna mahali anaweza enda. Kama ni nje hawezi enda kutafuta hizi vitu zingine huko. Ako pale anatulia na atalinda boma yake. Hivyo ndio ninaweza kuambia. Na wewe mtu mbabe mwenye unasikia bibi yako amekuchokesha, Communication is very important. Mwambie kuna wale wasichana pia tunajiachilianga, especially when you give birth. Wewe mtu anaamka, ulimwacha na kitishat kenye amelala nakyo, pengine kimeandikwa AIDS, pengine kimeandikwa kijina kingine tu.
Safaricom.
Safaricom, Zain,
Zain, SportPesa, Omo.
hizo ma t-shirt. Hizo ndio ulimwacha na ama ndio alilala, that is the best night dress yenye analalanga nayo. So ukitaka kumuadvise, usimuadvise na harsh voice. You can take action. Umuletee something that you feels like this is what I need my wife to be putting on. Unaona? Na tena muadvise, wacha kushinda umejiachilia ati sababu hauendi kazi, kile kitisha tulilala nakyo, kistockings bado kiko kwa kichwa. No. Mwambie when you wake up in the morning, enda shower, oga, vaa smart kama mtu anaenda mahali, and you take the baby and take the responsibility of the baby in the house. Mi sitaki kukuja nikupate unanuka maziwa, ama nikuje nikupate vile ulilala ndio uko. Walai, you make me lose my appetite. That is the advice for men. Talk to your women. Communication is the key.
So sisi wanaume tunapenda appetizing.
Yeah, I know.
Appetite muhimu sana. Wewe usikae tu vile unataka. Alright, mazee, nashukuru sana kwa wakati wako. Mazee, it was a very nice moment. Na mazee, kama kuna mtu ako na masikio na amesikia advice, kuna wale wamechukua na wale wenye wataki advice tumejiwekea kwa mifuko zetu, tupambane na hali yetu, au sio?
Kabisa. Those girls, nitaongezea kwa girls, those who are coming into marriages. If you are in a position to work, kama umefundishwa na mzazi wako, you can work, you can start anywhere. Usitake kuanzia juu, you can start somewhere, even if it is a low cash that you receive. Start from somewhere. That is my advice for those girls. Eh? You start from somewhere, start earning your own cash. You stand for yourself. You are able to stand for your own responsibilities. Just that even when men are coming into your world, watakupata ukiwa strong and you're not desperate and you know what you want. So ni mtu mwenye mkipatana utakuja muanze kuambiana, I'm working and this is what I want and this is what I have and this is what makes me feel good. I love this. So ule mwanaume hatakuja na intentions zake mingi, atakuja adapt, ajue this is Kim's likes like this.
full package.
And Alpha likes like this.
Pata mtu ako full package.
The way he is saying full package, the way he is saying full package, just that you are even able to take care of your own responsibility. Don't depend with men nowadays fully because they are, hapo nitawachomea.
Wanaume, mmesikia?
Wanaume mko irresponsible.
Mmesikia wanaume? Tumesikia.
Haye, haye.
Tumesikia. Alright, episode 2 season 1 mazee, it was a nice conversation with Kim's Vibes. Mazee, Kim's ako na YouTube yake. Unaweza share platform zako za YouTube. Tell them unapatikana wapi?
Okay. Ukinitafuta kwenye mitandao ya YouTube, najiitanga Kim Vibes TV, Facebook Kim Vibes, Instagram Kim Vibes, and even TikTok Kim Vibes. That's my name is Kim Vibes TV. You come, we talk, we share, and tushikiriane.
It's a wrap up mazee, one love. Na Kama mavijana mazee, msichome mazee hawa watoto, hizi viumbe za Adamu na Eve mazee, tuzijali sana kwa sababu hawa ndio watu wanatuleta hapa duniani.
One vibe.
Hawa ndio mifuko yenye inatubeba sisi in short, si ndio?
Yeah.
Yeah. So tuwatunze, tuache kuwa mishandle, na hiyo ndio ushauri yenye naweza wapatia kama majamaa. Na Another thing, mazee, hii ni Tuko Rada. Usisahau kusubscribe, smash that button, like button and comment hapo hapo chini, share your opinion mazee, ni opinion tu mazee, sema chenye unafikiria na tuta appreciate. Kwa hiyo support ni muhimu sana, ndio pia channel yetu tuone itatufikisha wapi, at least pia utatupatia ile motivation ya kuendelea kuwapatia more content, more content like this.
Yeah, we are going to vibe.
Yeah. So my name is Alpha. Till next time, one love, peace.